Ushuru wakati ambapo labda na file return napata niko na outstanding tax liability, labda options ambazo mko nazo zangu kulipa ni kama zipi?
Kabla tuongee kuhusu kulipa, ukiona uko na outstanding, kwanza jaribu uangalie kwa hizi ushuru ambao unaona unadaiwa ni za kweli ama ulifanya makosa wakati ulikuwa unajaza ile return. So kwanza thibitisha, kwa sababu ukiambiwa uko na deni haimaanishi uko na deni.
Ndio.
Kwanza fanya ile tunaita kwa kizungu validation. Validation ni hakikisha ama confirm kuwa whatever unaambiwa ni deni ni real deni. Then ukiona uko na deni, uko na njia kadhaa za kulipa. Kama uko na hiyo hela, unaweza ukalipa kwa mara moja. Kama una hiyo hela, KRA imepeana nafasi ya kuwa unaweza kuongea na KRA, waambie kwa sahii nadaiwa hii kiwango ya pesa, lakini tazama sina hiyo pesa yote. So unafanya kwa ile kwa kizungu tunaita payment plan. Hii unaelezana kwa KRA kwa hii ndio nadaiwa, but ili nisifunge biashara hivi ndio naweza kuwalipa pole pole. So KRA iko na hiyo nafasi ya kama uko in business, uko kwa biashara na uko na deni na unaona ukilipa yote itakufungia biashara, reach out ama tuambie na tutakupatia hiyo what we call payment plan. Yes.
Na iwapo mimi nadai KRA kunaenda vipi?
Kama unadai KRA pia itategemea ni mapato yako ilikuwa ni gani. Kama ni wewe ulikuwa umeandikwa, tazama hiyo ni wewe tu, ni kuwa kuna kitu tunaita apply for a refund. So unaingia tu kwa iTax, kuna katab unafinya refund, then una attach P9, then una submit. Makosa wengi nyingi ambao hutokezea ni mtu anaona nadai KRA but anasahau hiyo step ya kuapply. Kumbuka kama uko na unadai, lazima uende the next step ya kuapply, kuelezana hiyo whatever you owe me munirudishie. Na ukiapply na uattach P9 utapewa. Kwa yule ambao wako kwa biashara, kwa hali yoyote unaweza ukawa maybe wewe ni mtu unatoa bidhaa nje peke yake, kwa kizungu tunaita zero rated.
Ndio. Ndio.
So utajipata mostly unadai kwa ile ushuru inaitwa VAT. So pia the same process ni hiyo hiyo, ingia kwa iTax ambayo ni system yetu ya KRA, apply for refund ya VAT, then utapewa hiyo refund. Ama kwa another thing, kama una feel hutaki kurudishiwa hiyo pesa, pia kuna nafasi ya unadai na wewe pia unadaiwa, then unaambia ushuru Kenya Revenue Authority, si ni mimi nawadai na nyinyi mnanidai, please tufanye offset. So pia kuna hiyo option available to our taxpayer. Yes.
Na labda wakati ambapo mimi kama mlipa kodi nimechelewa kufile returns, some of the penalties ambazo mnazo, labda charges za interest ni zipi?
So kama umechelewa, kama wewe ni mfanyi biashara ama kama wewe ni mtu ameandikwa, kwa sababu tazama, hizo penalties zinalingana na PIN ile uko nayo. Kama wewe ni individual, kwa kizungu tunasema individual, ambao PIN yako inaanza na A na umechelewa kufile annual return ama hii return ya kila mwaka, penalty itakuwa 2,000 kwa mwaka. Lakini kama wewe ni a business person ama mfanyi biashara na umefungua kampuni na ukapatia hii kampuni ukapatia PIN tofauti na wewe, penalty ya kufile kuchelewa itakuwa 20,000. Na pia unaweza ukawa umefile return yako kwa wakati unaofaa, lakini haukulipa ushuru zako kwa wakati unapofaa, kwa sababu kumbuka, ili uepukane na migogoro ya kodi unahitajika kupeleka return in time na kulipa ushuru in time. So ukisahau kulipa hiyo kodi kwa wakati unaofaa, pia kutakuwa na penalty ama fine ya 5% whatever is due. Yes.
Kwa sekunde 30 tupe.